Bwana asifiwe. Mchungaji, hebu niombee.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao Bwana tunakwenda kula na kunywa katika meza yako e Bwana. Tazama e Mfalme wa amani, kusanyiko hili linataka kusikia kutoka kwako. Mtumie mtumishi wako kama chombo chako kuyanena maneno yako matakatifu kwa watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninapinga kila kelele za nje na ndani ambazo zinakwenda kinyume juu ya neno hili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ukatusikizishe jinsi upendavyo wewe, katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.
Bwana asifiwe. Jamani, mimi kitu cha ajabu nimeandaa ujumbe, lakini huu yani kuna ambao nimeandaa mwenyewe. Sijui kama mnaweza mkanielewa. Lakini sasa kitu cha ajabu, Roho Mtakatifu akaniambia niseme hili. Bwana asifiwe. Niseme hili kwanza. Kwa hiyo naomba tusome hapo kwa pamoja kama na Biblia. Maandiko yanasema hivi, Paulo anaandika kwa Wakorinto hawa, anaandika anasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina nini? Sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Bwana asifiwe. Akaendelea tena akasema hivi, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Bwana asifiwe. Yameelezwa mengi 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 hapo, lakini nini ninachotaka kusema hapa, na mimi nikishirikiana na Roho Mtakatifu, kwamba tumekuja kumsifu Mungu. Bwana asifiwe. Tumekuja kumsifu Mungu aliye hai, Mungu wa kuogopwa, Mungu wa kuheshimiwa, Mungu anayestahili sifa hizi na utukufu na heshima, na cheo kingine cha mwisho cha juu kinaitwa nini? Adhama. Bwana asifiwe. Anayestahili ni yeye. Kwa hiyo tumeacha kulala kule kwenye vitanda, kwenye majumba yetu, tumekuja kumsifu yeye. Bwana asifiwe. Sasa kama tumekuja kumsifu yeye, kitu cha muhimu cha kukiangalia kwenye moyo wako ni hiki Paulo anachokisema kwa Wakorinto. Bwana asifiwe. Upendo. Upendo ndio utakaomruhusu Roho Mtakatifu kwenye mkesha huu atashuka. Tunaimba na Roho Mtakatifu atashuka, huku tunaimba, huku tunanena kwa lugha, huku tunaimba, huku tunanena kwa lugha. Ni ule upendo. Bwana asifiwe. Ni ule upendo wa ndani. Hebu jiruhusu, unaona? Jiruhusu uzame, yani uzame kwenye ule upendo moja kwa moja. Yaani watu wa Mungu, mimi nimewaambia asubuhi, sijui ilikuwa asubuhi ile kwenye saa 4 saa 5 hivi nilikuwa shambani. Unaona? Kuna mahali fulani unaendaga kukaa na tafakari kwenye kigogo fulani hivi, kwenye mkorosho mmoja pale shambani. Ndio naendaga kuombea huko. Yaani ninajisikia vizuri sana nikiomba, alafu nikaona uwepo wa Mungu umeshuka. Sio nikaomba tu, nikaomba tu, alafu katoka tu mwenyewe. Najisikia vizuri na nimewaambia nikiwa pale ninatafakari, unaona? Roho akashuka. Nikaanza kunena. Mabibo yaliyooza yanaanguka. Lakini najisikia fahari kuona Roho ameshuka. Unajua ndio kibali hicho. Hicho ni kibali cha pekee kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye maisha yetu tutaimba, tutamsifu Mungu, tutafanya vyovyote tutakavyofanya. Cha kwanza, tafakari upendo wako na Mungu kwanza. Unaona? Usije ukapoteza. Unaona? Hakuna kitu kibaya kama hasara. Unaona? Hasara ni kitu kibaya sana. Hasara kwenye biashara, hasara sijui kwenye kilimo, hasara sijui kwenye nini, hasara kwenye ufugaji, hasara sijui kwenye nini. Yaani hakuna kitu kibaya kama hicho. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey.
Kwa hiyo hilo liwe la kwanza, tafakari sana tunapokaa pamoja hivi, upendo uwe ndio wa kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio uwe wa kwanza, ndio uwe wa kwanza. Nafikiri mwangalizi, ningekuja hapa sijui ningeshonewa vazi gani la kiuangalizi. Yaani kila mtu anajua mwangalizi yule, namuona mwangalizi. Ndio watu kule nyuma kule ingekuwa watu wamepungua kwa wamesogea. Wako karibu karibu mbele huko kumwangalia mwangalizi. Kumbe mwangalizi wenyewe ni wa kawaida tu, niko kama wewe tu. Bwana asifiwe. Niko kama wewe, nakula kama wewe, naomba kama wewe, kama kujazwa Roho Mtakatifu tunajazwa wote. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona, ni wa kawaida, ni wa kawaida, ni wa kawaida. Hivi ni vyeo tu. Vyeo tu ambavyo kesho na kesho kutwa anapewa mwingine. Cha nini, cha faida gani cheo hicho? Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunayemtamani ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yaani tukiwa hapa tunaimba, tunasifu, tunamwabudu Mungu. Jamani, kama ni uponyaji tupone. Unaona?
Amen.
Una magonjwa pona.
Amen.
Yaani si una tatizo gani? Yaani utoke hapo nasema kweli nimekutana na Mungu. Unaona? Kabisa nimekutana na Mungu. Alafu kama kutakuwa na mkesha mwingine unautamani. Unautamani unasema, yaani mbona naona kama unachelewa kwa mkesha. Sio unatangaza mkesha mwingine unasema, yaani mkesha yenyewe kama ndo wa siku ile wala siendi tena. Kama ndo ule wa siku ile siendi tena. Tutamani kwa sababu Roho Mtakatifu amefanya nini? Ametuhudumia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi mwenzenu ndio shauku yangu. Ni mchungaji sawa, lakini uchungaji mimi, uchungaji mkavu, siutaki. Nataka uchungaji na Roho Mtakatifu.
Amen.
Unaona? Ndio fahari yangu mimi. Yaani ndio fahari yangu. Alafu kwenye mkesha hapa, jamani, si tutakuwa tunaimba, si ndio?
Amen.
Roho atashuka. Bwana wewe usihangaike kumtazama mtu.
Amen.
Wewe na wewe baki kivyako huko, msifu Mungu wako. Kama utajazwa na wewe, yaani na wewe ubaki kivyako vyako, sio unakaa kumwangalia mwenzio. Unaona? Tusitazamane.
Amen.
Tusitazamane. Unaona? Maana tunapojazwa Bwana, kila mtu Bwana kuna mambo. Unaona? Mwingine akijazwa sasa wewe sasa ukibaki kumwangalia mwenzio aliyejazwa Roho Mtakatifu hapa, kuna kusifu, kuna kuabudu hapa. Si unabaki umeacha unamwangalia sema Roho Mtakatifu sijui aina gani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unaona? Zama kivyako, alafu usimhofu mtu, usimwangalie mtu, usimtazame. Yaani hata mimi usinihofu wala kidogo, unaona? Na mimi sitaki niangalie hata kama niko mbele huko.
Amen.
Ukiniangalia utapata hasara wewe mwenyewe. Maana mimi nikijazwa Bwana wewe ndo najimimina moja kwa moja. Ndivyo nilivyo.
Hallelujah.
Unaona?
Yeah.
Tangu Roho aliposhuka sijaacha mpaka leo.
Amen.
Tena siku hizi tu ndo naona kidogo, lakini siku ile ya kwanza Bwana wewe makamasi yalikuwa yameshuka, makamasi mpaka magotini huko.
Amen.
Alafu sijali kama nina makamasi. Kumbe ndo Roho Mtakatifu huyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Sasa hebu tuachane na hilo. Hilo ilikuwa nimesema ni nini? Utangulizi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nitaeleza sasa kusifu ni kitu gani kwa kifupi sana, alafu tuendelee na uhondo wetu wa kusifu na kumwabudu Mungu. Kusifu ni kitu gani? Kusifu ni nini? Maneno ya Agano la Kale, maneno ya Agano la Kale yanatafsiri hivi. Moja, neno la Kiebrania halali, halali, halal, lakini ni Kiebrania. Hapa tunasoma Kiswahili, lakini imeandikwa halal. Unaona? Halal linamaanisha kutoa sauti dhahiri. Bwana asifiwe. Unapomsifu Mungu unatakiwa utoe ile sauti yako ile, sio unaibanabana. Bwana asifiwe. Sio unaibanabana, itoe ile sauti yako dhahiri kabisa.
Kila mtu ajue hii ndio sauti yake. Unaona? Na mimi ndio ninapendaga namna hii. Kuliko ni uimbaji wewe. Umebana sauti wewe bwana, wewe sio sauti yako hiyo.
Amen.
Toa sauti yako.
Amen.
Aliyokupa Mungu. Hiyo unayebana bana. Bwana wewe sio ya kwako hiyo.
Amen.
Wewe toa tu sauti yako. Bwana asifiwe. Mungu Bwana ni mzuri, kila mtu amempa sauti yake. Kila mmoja amempa. Sasa zile sauti zikiungana zile, Bwana wewe. Hey, hujawahi kuona hapo. Roho asishuke. Anashuka. Sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne, sauti ya tano, sauti ya sita, sauti ya saba, sauti ya nane. Bwana nafikiri hazipo hizi. Zipo. Zipo mpaka sauti ya tisa ipo.
Hallelujah.
Yaani kazi kweli kweli kuitune hiyo kwenye gitaa au kwenye keyboard pale kutafutia key yake ni kazi kweli kweli hiyo ya tisa.
Amen.
Lakini zipo, Bwana asifiwe. Zikiungana hizo zote Roho anashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana yake ni kutoa sauti ile dhahiri kabisa ya kwako. Maana nyingine ni kujidai. Mmeelewa? Kujidai, unaelewa maana yake? Bwana ukimkuta ndege anaimba, mimi kule shambani saa nyingine nazubana naangalia ndege wanakuja. Basi yaani anajidai na kuambia anajidai, alafu anajikumuta manyoya yake. Alafu yuko anaenda. Yaani nasema Mungu kaumba jamaa.
Amen.
Yaani anajidai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona hapa kina Mwambipili wanajidai, yani kila mtu ana sauti yake. Unaona? Ukiwa na sauti yako, unaimba kwenye sauti yako, unajua unajidai, una uwezo wa kuigeuza ile ukaibadilisha ukaigeuza, maana ni ya kwako. Unaona?
Amen.
Ni ya kwako ile. Lakini ukitoka ukisema uende kwa nyingine ambayo sio ya kwako, umehama. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwenye sauti yako unajidai, yani unaimba kwa madaha unayoyataka, maana ni sauti yako. Unaona?
Amen.
Kwa hiyo maana nyingine ni kujidai. Na maana na neno lingine nasema maana nyingine kusifu ni nini? Kwa namna nyingine neno la Kiebrania lingine nasema hilui. Hilui. Jamani, hichi ni Kiebrania.
Amen.
Hilui maana yake ni kutoa shukurani, kutoa sifa. Unaona?
Amen.
Kumshukuru Mungu kwenye kumsifu kwako unamshukuru Mungu. Jamani, kila mtu kuna namna ambavyo ametendewa na Mungu kwenye maisha yake.
Amen. Yeah.
Hakuna atakayesema mimi sijatendewa chochote kwenye maisha yangu. Unaona? Kwa hiyo mtu anamsifu Mungu, anatafakari ule wema wa Mungu. Anatafakari matendo makuu ya Mungu aliyomtendea. Yaani unakuta yaani umehama, si ndio? Uko kwenye hilui. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unahamia huko.
Yes.
Unatoa shukrani na msifu Mungu kweli kweli. Yaani bila kinyongo, bila kubana, bila jamani sijui nisemeje huko.
Amen.
Alafu neno lingine linaitwa tehila. Tehila. Na lenyewe ni neno la Kiebrania. Tehila. Hizo L zinakuwa mbili. Unaona? Alafu na mwishoni kunakuwa na H. Tehila. Bwana asifiwe.
Amen.
Lenyewe na lenyewe lina maana wimbo wa wazi. Unaona? Yaani unamwimbia Mungu wimbo wa wazi.